Na zile kura ambazo mlipiga siku ile ndizo zilizoamua hichi kilichotokea. Nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana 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 wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kighare kwa kunipa kura nyingi siku ile tulipokuwa kwenye kura za maoni. Na mimi naamini watu wote walinipa kura. CCM oye! Sasa tunaendeleza pale tulipo. Ningekuwa mgeni ningeanza kusema mambo mengi ya kufanya, lakini mimi sio mgeni. Tunasema kazi inaanzia pale tulipoachia. Sasa hivi ukipita hapo kuna bati la kijani linawaka kweli kweli, si ndio? Lakini pia kuna kitu kinaitwa bahati, si ndio? Uongozi pia ni bahati. Ni wakati ambapo tumepata jengo la ofisi yetu ya tarafa, si ndio? CCM oye! Basi ni wakati wangu tulipambana tukahakikisha pia tunapata kituo cha polisi kipya na cha kisasa kabisa. Na ni maono yetu tuwe pia na mahakama nzuri ya kisasa. Na yalikuwa ni maono pia ya marehemu hayati baba yetu David Cleopa Msuya. Hili eneo tunalozungumza alikuja hapa mpaka mhandisi wa wilaya limepimwa. Kwa tu kwenye mpango. Kwa hiyo pamoja na kwamba sio mahali pazuri sana, si ndio? Lakini ni pazuri kwa sababu panatoa haki, si ndio? Panatoa haki. Hichi kituo cha polisi kuwa hapa, kuna watu hawakipendi, lakini wasiokipenda ni wahalifu, si ndio? Lakini watu wema wanakipenda sana. Na maaskari wetu, mapolisi wetu wako hapa. Watu wanawapenda, wasiowapenda ni wale tu wahalifu, si ndio? Polisi hoye! Lakini wakati ambapo wakati nakuja ilikuwa ni kilio. Mwenzetu akitutoka tunataka kumpumzia siku moja kwa ajili ya taratibu za mazishi, basi ilikuwa lazima tuende kuanzia Himo, Same na kadhalika kwenda kuwapumzisha ndugu zetu, ili basi tupate hiyo huduma ya mochwari, tuje tu nini siku zinazofuata. Ilikuwa ni gharama kubwa mno, sio? Kwa hiyo bado niliona mimi kwangu ni jambo la muhimu. Kuna mtu anaweza akasema mochwari sio jambo la nini la muhimu, lakini sehemu wanapopumzika wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki, tunaweza kusema sio sehemu sahihi, kwa sababu wakati mwingine sio maisha yamebadilika, si ndio? Hatuwezi kurudi nyuma wakati wenzetu dunia inaenda mbele, tukajenga pale, iko pale. Hatuwezi kusema nzuri sana kwa sababu hakuna hata kwenda kule, lakini hata kama hatutaki, ndio njia kila watu wote tutapita huko. Kwa hiyo tuipongeze tu na iwe nzuri, kwa sababu leo ni fulani, kesho ni mimi, na kesho kutwa atakuwa mwingine, si ndio? Lakini ni wakati ambao pia tulifanikiwa kununua x-ray mpya kabisa za kisasa, na sasa kinachokosekana pale tu ni wale wataalamu. Lakini ni wakati huo pia tulifanikiwa kukarabati lile jengo la x-ray, si ndio? Ni wakati huo tulifanikiwa tukajenga wodi nzuri kabisa yale magonjwa yanayolipuka kama corona na mengine. Wakati ule tulikuwa tunachanganya changanya, sasa hivi tukija pale hatuchanganyi. Na sasa hivi mmenipa jembe Ngwaru Maghembe amenihakikishia mwezi wake wa kwanza, wa pili, wa tatu tunaenda kuwa na mganga wa x-ray pale. Dr. Ngwaru Maghembe oye! Dr. Ngwaru Maghembe oye! Kwa hiyo amenihakikishia hilo kwamba hiyo ndoto ya kufikiri fikiri kwamba sasa mtu akivunjika au mtu ana shida labda anahisi amevunjika kwenda tena kule Minja, anataka kuikomesha, turudi hapa. Lakini ni wakati ambao pia tunafikiri kujenga jengo lingine la kisasa kabisa hapo la ICU. Si ndio? Tulipata huu mradi miaka ile iliyopita ukapotea kwa bahati mbaya, lakini tukishirikiana kaka na kwanza mimi ni mdogo wangu, shirikiana na mdogo wangu Dr. Ngwaru Maghembe, tunaenda kuhakikisha kwamba Usangi inarudi kwenye heshima yake. CCM hoye! Inawezekana kwa sababu kupanga ni kuu, na nyie mlichagua vizuri. Mngechagua vibaya, haya tunayosema hapa angekuwa ndoto. Lakini kwa sababu mlichagua vizuri, basi haya tunayosema hapa yote yanaenda kunini? Kutimia. Lakini nafahamu zipo kero ndogo ndogo ambazo hatuwezi kumaliza kila kitu, ndio maana kila wakati tunasema tutafanya, lakini walau tufanye yale makubwa. Ninaamini ahadi ambazo tulikubaliana wakati inakuja kuwa diwani, sidhani kama kuna mahali hatujatekeleza. Tulio kule ndani tuliombana matenki ya maji, mwenyekiti upo? Yapo yapo. Yapo eh? Basi kama yapo manake ni kwamba tulitekeleza kwa kishindo na tukakumbia kumbia, si ndio? Ukienda kule Kirongaya walikuwa na shida ya nyumba yao ya mganga. Nafikiri mganga ashaanza kuchafua nyumba sasa hivi. Si ndio? Ni vitu ambavyo vilishindikana miaka nenda rudi, lakini tunazungumzia weledi na bahati, si ndio? Kwa hiyo ninajishukuru, namshukuru Mungu pia kwa kunipa nafasi ya bahati, kwa sababu kusema usikilizwe nayo ni bahati, si ndio? Kwa Kwa hiyo pia naamini, najua tuna changamoto za madarasa yetu, bado mengi ni machakavu. Tumeanza kujenga kule Kamwala, tumeanza darasa pale, yako mengine mawili yanakuja, lakini hapo Katola tumeanza, yapo yanakuja, Kilaweni yapo yanakuja, Kabazungu yapo mawili yanakuja, na kule Kiriki pia yapo mawili yanakuja. Kwa hiyo ni wakati ambao tunafikiri tunataka kwenda kubadilisha miundombinu yetu ya elimu sasa, ili ile elimu bora inayotajwa Usangi na Mwanga kwamba asili na utajiri wa watu wa Kighare na Mwanga ni Kariongo, basi usisome tena kwenye magofu. CCM hoye! Sasa ni kwa sababu tu mlifanya hayo. Unajua hizo siri mimi ndio nilikuwa nazo, hizo password mimi ndio nilikuwa nazo, si ndio? Kwa hiyo mambo ni mengi ya kufanya, lakini pia nakumbuka kwenye kilimo hatujasahau, si ndio? Ndio maana tena hii imeandikwa kabisa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kuna ule mradi wa umwagiliaji kule Ndanda umetengewa bajeti zaidi ya milioni 600. Tunaenda kuutekeleza vizuri kwa weledi. Tunaamini mradi ule utanufaisha Kighare na Ndanda kwa ujumla, si ndio? Kwa sababu unajua hii miradi ya umwagiliaji sasa hivi itakuwa na kazi. Si tuna hii shule hapa. Hii shule italeta walimu wengi mno, si ndio? Hawa walimu watalala kwetu. Jamani, na bala mwana pesa pesa. Jengeni jengeni ujumba kwa kukodisha kunu. Watu watakuja kutafuta nyumba za kupangisha, si ndio? Tutaleta walimu zaidi ya 30 hapa, wataishi wapi? Kwa hiyo wazee mlio stafu stafu, anzeni kuwekeza wekeza, si ndio? Lakini wale wakulima, kwa sababu hii shule tunategemea iwe shule kubwa ya vipaji kama ambavyo tulisha kuiombea na Dr. Ngwaru hilo nishamwambia akaze uzi, si ndio? Inaenda kuwa shule ya vipaji, maana yake itakuwa shule ya bweni. Ikiwa shule ya bweni, hapa tutahitaji vitu vingi. Tunaenda madio, maparachichi, michicha, mavee, vinina, kila kitu, si ndio? Sasa tunaamini kwamba ni wakati ambapo ile tafsiri ya uchumi wa mtu mmoja mmoja kuinuka unaenda kuinuka. Hakuna mtu anayeweza kumjaza mtu pesa mfukoni, kwa sababu wanasiasa kuna wakati tumebweteka, si ndio? Tunafikiri kuna mbunge akija au diwani akija anaweza akawajaza watu pesa mifukoni wakatosheka, si ndio? Hapana, kazi ya kiongozi ni kuonyesha njia. Kwa hiyo mimi na mwenzangu Ngwaru na Mama Samia tunachofanya ni kuweka miundombinu ya kila mmoja kuweza kupata hayo mazingira ya kuinua kipato chake, si ndio? Ukiacha uvivu, kwa jinsi tulivyojipanga, tunaamini Usangi na Kighare inaenda kutoka kwenye umaskini. Ukiacha uvivu, kwa sababu kuna dhambi inaitwa uvivu, na ili ujue uvivu ni neno baya, hata ukianza kulisoma huku lilikoishia, ukisoma ukirudisha huku bado utapata neno uvivu. Yani ndivyo lilivyo. Kwa hiyo mimi naamini wote tukijituma tunaenda kujikomboa wote. Kwa hiyo mimi niwaombe sana sana sana, siku ile ya tarehe 29 mwezi wa 10 itakuja karatasi moja ina marais wengi pale, si ndio? Watu wengi, sio marais, kwa sababu rais ni mmoja, ni Dr. Samia Suluhu, lakini kuna wengine watakuwa wamemsindikiza sindikiza pale. Sasa hakuna sababu ya kuwasindikiza na wao, si ndio? Unaangalia Dr. Samia yuko wapi, unaweka pale chap, si ndio? Ukifanya hivyo utakuwa umechagua Tanzania ya maendeleo, Mwanga ya maendeleo na Kighare ya maendeleo. Unashuka kidogo, unapewa karatasi nyingine ina mbunge anaitwa Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, si ndio? Kite mwana wenyewe jamani, mimi ni mdori wangu na nyinyi ni mtoto wenu, si ndio? Ni mtoto wa nyumbani, na bahati kubwa tulionayo sisi watu wa Kighare na wengine msituonee wivu, ndiko anakotoka hapa kata hii, kitovu chake kiko. Itakuwa ni maajabu, itakuwa dunia nasikia ina maajabu saba, sio? Sasa kama kuna kura itasema hapa Kighare hapana kwa Dr. Ngwaru Jumanne Maghembe, hilo itakuwa ni ajabu lingine la dunia nataka kunini kutokea. Na huyo mtu tutamshangaa kwa sababu sasa anataka nini? Yaani huyo anataka nini?
Wana CCM wakija wakaribishe chumbani, wakija wapinzani sema nao dirishani.